Kata ya Nkoma, Shoma Kalomo, Lugisi Hoka.
Zoezi la kupitia rufaa kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya hii ya Itilima, ambapo waliwekea pingamizi na baadhi ya wagombea wenzao, limeweza kuhitimishwa hapa katika wilaya hii ya Itilima. Licha ya kuhitimishwa kwa zoezi hili, viongozi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamelalamikia uamuzi ambao umeweza kutolewa, kwani umeweza kuwaengua zaidi ya wagombea 200 wa chama hiki katika wilaya hii ya Itilima.
Kwa idadi yetu ya rufaa 245, mpaka sasa hivi tumepata watu 29 tu ambao wameteuliwa. Ni jambo la fedheha sana, kwa sababu nina mfano wa pingamizi ambazo zilikuwa za hovyo sana. Kuna mgombea mmoja anatokea kata ya Mwaswale, Shem Mshilale, anagombea umwenyekiti. Huyu mzee alipigwa pingamizi ya kwamba aliandika kazi ya mkulima, akaambiwa yeye hana mashamba ya kulima. Kimsingi kwenye kanuni haya hayapo, hata kwenye mwongozo hili halipo la kwamba ueleze na mashamba yako una mashamba kiasi gani. Kuna mtu mwingine anagombea nafasi ya mwenyekiti, anaitwa Sai, anaitwa Kurwa Sai, anatokea kata ya Nyamarapa, anagombea kitongoji, naye amepigwa pingamizi la kwamba hajui kusoma na kuandika, na kimsingi alipaswa aitwe na kamati kwa ajili ya kuja kudhibitisha kila ambacho anatuhumiwa nacho, lakini hajaitwa, hajahojiwa. Ni moja ya changamoto ambazo tumekumbana nazo kwa pigo hili ambalo limefanywa la zaidi ya watu 200 na ambao hawakuteuliwa. Sisi kama chama tunaenda kujadili namna gani tunaenda kukabiliana na hili swala. Lakini moja ya misimamo ambayo tayari ishakwisha kutoka ni kwamba tutashiriki uchaguzi hata mahala ambapo hatujaweka mgombea, hatuna mgombea. Kuenguliwa kwa wagombea wetu hakutufanyi tusishiriki uchaguzi kwa sababu kanuni zinatueleza. Kanuni zinatueleza kuna kura pia za ndio na hapana kwa mtu ambaye atakuwa anagombea mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Chadema tutaenda kuhamasisha wananchi na tutapiga mikutano ya kuwaelewesha wananchi umuhimu wa kupiga kura za ndio na za hapana.
Kwenye kamati za rufaa hawakujadili chochote, bali walikuwa wanapeana maelekezo tu kwamba huyu mwachie, huyu baki naye, wala walikuwa waangalii vigezo vya aina yoyote. Wapo wengine hawajateuliwa kwa sababu kwenye fomu zao sehemu ya kijiji waliongezewa herufi. Kuna kijiji cha Songa Mbele aliongezewa herufi A mbele yake, kwa hiyo ikawa Songa Mbele A, kwa ameenguliwa kwa sababu hatuna Songa Mbele A, iliongezwa herufi moja tu A na yeye ameenguliwa. Wapo wenye sababu mbalimbali, lakini mimi niseme TAMISEMI wanatakiwa wafanye jambo kwenye hizi pingamizi, wafanye jambo, waamue kama wao, na walichokiagiza kichatekelezwa huku chini wamekiuka. Walichoagizwa kwamba watu wenye makosa madogo madogo waachie wakagombee, wao huku chini Itilima hawajafanyia kazi jambo hilo.
Nimewauliza kwamba kwenye kanuni iko wapi ya kwamba mpaka uwe na eneo kiasi gani, lakini mpaka sasa hivi hata kata imeshindwa kutekeleza na pamoja na wilaya imeshindwa kutekeleza. Lakini kwenye pendekezo langu nilikuwa nasema kwamba kama mimi mwana Chadema, heri kama serikali inajua hata TAMISEMI iseme kitu kimoja tu, uchaguzi wa Itilima usimame kwanza.
Wilaya ya Itilima upande wa Chadema tumenyesha vya kutosha. Upande wa CCM sasa, wao kuna watu wengine hata wamefungwa mahakamani lakini wameteuliwa. Kwa ujumla tuseme kwamba TAMISEMI jaribuni kuangalia ni kwa nini Chadema inapigwa pingamizi tu na sisi ambayo haijapigwa pingamizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.